Kama unataka kufuga ng'ombe, unahitaji kuhakikisha unawalisha mara kwa mara na vya kutosha. Kupata uzalishaji mkubwa wa maziwa sio tu kiwango cha malisho, inajumuisha kiasi pia.
Jambo la kwanza ambalo Zainabu anahitaji kufanya ni kufanya feed budget.
Na atajuaje ng'ombe anahitaji lishe kiasi gani?
Haya, kwanza ili Zainabu aweze kufanya estimate ya ng'ombe atahitaji kiasi gani, lazima ajue uzito wa ng'ombe huyu.
Kupima uzito, kwanza zungusha mkanda wa kupimia kuzunguka kifua cha ng'ombe nyuma ya miguu ya mbele. Huyu ng'ombe ni sentimita 168. Tumia meza ya kubadilisha kujua uzito. Sentimita 168 ni sawa na kilo 379. Ng'ombe anatakiwa kula 3% ya uzito wake kwenye lishe kavu. Hiyo ni kilo 11. Zidisha mara 6 kupata uzito wa malisho mabichi. Hii inakuwa takribani kilo 66.
Kila siku kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Ya pili, ayavune majani yake wakati unafaa. Ikifika mita 1, hiyo ndio wakati wa kuvuna nyasi yako.
Sasa kwa hesabu zaidi. Unapopanda nyasi za malisho, unahitaji kuweka gharama zote akilini. Hii itakujulisha kiasi gani cha pesa unahitaji kuanzia na kiasi gani unaweza kutarajia kupata kama unataka kuuza.
Tukifanya kwa mfano, uko na shamba kama eka 1, tukipanda hay mbegu yake tutanunua. Kuna mbolea ile ambayo tutanunua ya kupanda, tutatumia bag moja.
Kwa ekari moja ya nyasi utahitaji kilo 2 za mbegu zinazogharimu takriban shilingi 8,000, gunia la kilo 50 la mbolea ya kupandia kama DAP kwa shilingi 3,000 na gunia la kilo 50 la mbolea ya kujazia kama urea kwa shilingi 2,500.
Ile wakati unapanda, kuna wale watu ambao utatumia wakusaidie kupanda, utawalipa. Wakati wa kupanda unaweza tumia kama watu wangapi?
Watu sita hivi.
Watu sita. Kwa mtu mmoja mnalipa pesa ngapi?
Mia mbili.
200.
200. Kwa hivyo watu sita, hiyo ni shilingi 1,200.
Yeah.
1200.
Hiyo ni wakati wa kupanda. Kuna ile wakati wa kupalilia. Mnatumia watu wangapi na mnalipa pesa ngapi?
Kwa eka tunaweza tumia watu 10 kwa shilingi 200 200.
Hiyo ni shilingi 2,000.
Kwa mmoja.
Yes.
Sasa tuongeze nguvu kazi kwenye gharama zetu. Nguvu kazi ya kupanda ni shilingi 1,200 na kupalilia shilingi 2,000. Nini kingine?
Kuvuna pia huwa mnalipisha?
Yeah.
Hiyo kazi ni mingi.
Kukata nyasi.
Haya, kukata nyasi kwa eka 1 mnalipisha watu wangapi?
Watu sita hivi.
Watu sita. Kwa mtu mmoja mnalipa pesa ngapi?
200.
Mia mbili.
200.
Sasa ongeza nguvu kazi ya kuvuna shilingi 1,200 na jumla ya gharama yetu kuanzia kupanda mpaka kuvuna itakuwa shilingi 17,900. Sasa hebu tuone skauti watatengeneza faida ya kiasi gani.
Kwa hivyo kwa eka 1 ukipanda nyasi yako vizuri, hii nyasi ukikausha utengeneze hiyo hay, kwa eka 1 utapata bel 133.
33.
Utauza kwa shilingi 350.
Kama fundo ama kifurushi kimoja cha hei ni shilingi 350 na kina skauti wamevuna vifurushi 133 kutoka kwenye ekari moja, basi watapata shilingi 46,550 kwenye ekari. Lakini kumbuka wana gharama ya shilingi 17,900.
Kwa hivyo faida yetu hapa ni shilingi 28,650. Na tunajua kwamba hii nyasi ukipanda itachukua miezi 2 kukua tayari kukata.
Kuwa tayari.
Kwa hivyo hii pesa yenye umepata ni pesa yenye ungepata kwa miezi 2.